Mmoja wa ambaye ametuunga mkono kwa asilimia kubwa, ndugu yangu Omary Kimbau, tafadhali. Salama.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Mbona sauti hazitoki au sio mkali? Sio mkali eh? Mheshimiwa mgeni rasmi na baba zangu wote ambao mko meza kuu, waheshimiwa wazee wangu, mashehe wote ambao mko hapa, waheshimiwa majaji, wageni waalikwa wenzangu, dada zangu, wanangu, wajukuu zangu, assalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi leo sikujua kama nipata nafasi ya kusalimia, lakini nikushukuru katibu kwa kunipa nafasi ya kusalimia kidogo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tarehe 17 ya mwezi huu, mwezi uliopita, mwezi wa 5, tulikuwa tuna jambo pale Baleni la hitma ya hauli ya marehemu mzee wetu, babu yenu, marehemu mzee wangu Ayubu Shomari Mohamed Kimbau. Kwenye shughuli ile, kamati ya maandalizi ya shughuli hii ya leo ilipeleka ombi kwetu na kutuomba mie na rafiki zangu kuichangia shughuli hii adhimu na muhimu katika ustawi wa dini yetu na ustawi wa malezi yetu bora kwa watoto wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, sikutaka kusema lakini ni vyema niseme, siku hiyo ilitoka ahadi kutoka kwangu ya kuchangia mashindano haya, na ahadi hiyo ilikuwa ni kama ifuatavyo. Tulikuwa tumeahidi au nilikuwa nimeahidi mbele ya hadhara ile pale Baleni kwamba tutachangia shilingi milioni 1 ili kufanikisha mashindano haya kwa upande wa kaskazini, na tuliahidi kuchangia shilingi milioni 1 kufanikisha mashindano haya kusini. Lakini pia tuliahidi kutoa shilingi 500,000 kwa ajili ya kuongeza zawadi katika fainali hii ya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nifurahi kukufahamisha na nifurahi kufahamisha hadhara hii, kama ilivyo kawaida yangu, ahadi zangu huwa hazipotei. Nilifanya hivyo siku 7-8 zilizopita, nilifanikisha kukamilisha shilingi milioni 2 na kuzikabidhi katika kamati ya maandalizi, ikiwa ni sehemu ya ahadi yangu niliyoitoa Baleni. Lakini bado nina deni la shilingi 500,000 ambayo nilisema nitakuja kuitoa siku ya fainali ambayo ndio leo. Lakini kwa kuwa mimi ni muumini wa ahadi na ni muumini wa utekelezaji wa ahadi ninazoziweka, si mtu wa porojo, 500,000 hizo leo nimekuja nazo na nitazikabidhi kwa viongozi wetu wa shughuli hii ili hilo jambo liweze kutimia kama ahadi yangu nilivyoiweka tarehe 17 mwezi wa 5 pale Baleni. Takbir. Lakini baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, sitaki sana nitoe hotuba, lakini niseme binafsi mie kama Omary bin Ayub Kimbau nina mahaba sana na Qur'an, nina mahaba makubwa na Qur'an, na bado natamani kuijua. Naijua si sana, lakini natamani niijue sana, kwa kuwa mimi ni mpenzi sana wa Qur'an. Kama mtakumbuka, tarehe 17 pale Baleni Nilikuja na vijana wawili kutoka Dar es Salaam, Sheikh Abdallah na Sheikh Shabani Abdallah pamoja na Sheikh mwingine, kwa ajili ya kuja kutoa vionjo vya Qur'an. Kupitia hadhara hii, naomba niwaahidi, kwa kuwa mimi nina mapenzi na mahaba makubwa ya Qur'an, jambo lolote kubwa litakaloandaliwa ndani ya wilaya hii ya Mafia kuanzia leo tarehe 1 mwezi wa 6, naomba msiache kunishirikisha, kwa kuwa nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuchangia jambo ambalo napenda na jambo la kheri katika dini yetu. Lakini ni ahidi la mwisho niseme, mwaka huu mmenishtukiza. Mliniomba zawadi kipindi ambacho na mie nina jambo langu pale Baleni, na halikuwa jambo dogo. Kwa kuwa jambo hili ni la kila mwaka, basi mwakani naomba mniambie mapema, kwa sababu naamini tunapowekeza katika jambo hili hatufanyi yenu wakubwa, na si pia tunaochangia tunajenga mazingira bora na mazingira mepesi na mazuri, na jambo ambalo linampendeza Mwenyezi Mungu kama alivyotuelekeza katika vitabu vyake. Kwa niwaahidi, safari ijayo nitatoa mchango wangu mkubwa zaidi ya huu ambao nimeutoa leo wa 2,500,000. Mheshimiwa mgeni rasmi na waheshimiwa waandaaji, kwa heshima na taadhima kubwa, niwashukuru sana na niwapongeze wale wote ambao leo watapata nafasi ya kushinda katika mahafali haya na katika shughuli hii. Niwapongeze sana na niwaahidi kwamba washindi watakaotamkwa leo, sijui watakuwa wangapi Sheikh? Jumla itakuwa kwa kawaida ni wangapi? Kwa kawaida wangapi? Watatu. Kwa namba 1, namba 2, namba 3. Ndio maana yake. Basi kila mmoja atamuongezea mimi zawadi yake kutoka kwa kaka yake na mlezi wake shilingi 100,000 ya ziada kama sehemu ya asante na furaha yake katika jambo hili. Kwa hiyo zawadi zitakazotolewa zitolewe, lakini na mie kwa mahaba yangu na furaha yangu nitaongeza shilingi 100,000 kwa kila mshindi namba 1, namba 2 na namba 3.